Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate.
Wimbo tunaoenda kuimba ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea katika mwaka uliopita. Tunaomba mtusikize. Asante.
Tuwapigie makofi mengi mengi hawa malaika. Naomba tusimame. Hebu jinyosha nyosha kidogo. Jinyoshe nyoshe. Tuko mwaka mpya. Pokea sifa e Bwana, milele milele milele. Pokea sifa e Bwana, milele.
Baba pokea,
Pokea sifa e
kweli milele.
Subiri. Inua mikono hapa juu. Hapa, twende, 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 twende. Haya, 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 kaya, haya, haya.
Pokea sifa e Bwana, milele milele milele. Pokea sifa e Bwana, milele milele. Baba pokea,
Pokea sifa e Bwana,
milele
milele milele milele.
Kweli pokea,
Pokea sifa e Bwana,
oh milele
milele milele.
Oh kweli pokea,
Pokea sifa e Bwana,
oh milele kwa matendo yako Baba pokea,
milele, Pokea sifa e Bwana,
milele Baba
milele milele milele.
Pokea sifa e Bwana, milele milele milele. Pokea sifa e Bwana, milele milele. Kweli pokea,
Pokea sifa e Bwana,
milele
milele milele milele.
Pokea sifa e Bwana, e Bwana, milele
Sifa milele milele.
Pokea sifa e Bwana, Bwana milele
Pokea sifa milele milele.
Piga tu makofi ya chukua yeye. Ah! Ongeza na kigelegele kwa Yesu. Yeye ni mwema Bwana, anastahili sifa za mioyo yetu. Ee Baba, Ee Yesu, wewe pokea, pokea. Ee Yesu pokea,
Pokea sifa e Bwana,
kweli milele
milele milele.
Ee Baba pokea,
Pokea sifa e Bwana,
milele
milele milele milele.
Yesu pokea, Ee Bwana milele
Pokea sifa milele milele.
Pokea, pokea, pokea milele Baba.
Pokea sifa milele.
Oh Yesu pokea, pokea Bwana milele
Pokea sifa e milele milele.
Oh Baba pokea kwa matendo yako makuu milele,
Pokea sifa milele milele.
Kwa wema wako pokea, tunakusifu Bwana milele,
Pokea sifa milele milele.
Pokea sifa e Bwana milele milele milele. Pokea sifa e Bwana milele milele milele. Apokea sifa e Bwana milele milele milele. Kwa matendo yako mengi ya ajabu, pokea milele milele. Yesu pokea,
Pokea sifa e Bwana,
milele Mikono juu kwa Yesu. Anastahili kuabudiwa yeye Mungu wetu. Haleluya, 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 haleluya. Hey, vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Hey, uabudiwe Bwana milele milele milele, uabudiwe Bwana milele milele milele, uabudiwe Bwana milele milele, oh, uabudiwe, uabudiwe oh, milele milele, Baba uabudiwe, oh, milele, ah, uabudiwe, oh, milele, Baba uabudiwe, uabudiwe milele, asubuhi, mchana, jioni, uabudiwe Baba milele, oh, uabudiwe, oh, milele, oh, uabudiwe, oh, milele, eh, unatawala e Bwana milele milele milele, unatawala e Bwana milele milele, oh, unatawala, oh, milele, kweli unatawala, kweli milele, Baba unatawala, oh, milele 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 milele.
Bwana asifiwe. No, mwenye 10,000 mchungaji Yesu amesema. Sasa mwingine hana trip lakini ana 5,000, lakini ana 10,000, si ndio? Subiri kwanza. Sisi kama ni semina na sisi tumemaliza jana. Haleluya. Ingekuwa ni ruhusa ya mchungaji leo tungekuwa tunapanda gari tunarudi Dar. Semina sisi tumemaliza jana. Bwana Yesu asifiwe. Ile kazi Mungu aliyotutuma jana ndo tumekamilisha. Manake leo kwa kawaida itakuwa ndo tunapanda gari tunarudi. Lakini kwa sababu kuna siku zingine ngoja tu tunakamilisha tu, lakini kazi imeisha jana. Sisi hatufanyagi mpaka kazi tumemaliza jana, hata wenyeji tu wanajua kazi imeisha jana. Bwana asifiwe. Tunataka twende na hayo maono ya baba mchungaji. Si tulikuwa na toba kila siku, na mimi nasema tumemaliza semina jana, na uhakika Mungu amesema kazi imeisha. Haleluya. Yesu ni karibishe msalaba ni pako ambapo kuna. Nileteni sasa hizo hela.
Woga wote ninayo furaha ndani
Pendaga tukifanye kitu kwa kiwango. Haya, tuanze. Ngoja waanze wakati naendelea. Haya, twende.
Oh, haleluya. Nikaribishe Bwana ambako kuna damu, waoga wote Baba. Oh, Yesu nikaribishe, Yesu nikaribishe msalabani kwako, msalabani pa ambako kuna damu, ambako kuna waoga wote, waoga oh. Yesu nikaribishe, Yesu nikaribishe msalabani kwako, msalabani pa ambako kuna damu, ambako kuna waoga wote, waoga oh. Ninayo furaha, furaha ndani ya msalaba. Oh, nina hamu kufika mbinguni, mbinguni na mimi.
Palipo na msalaba.
Palipo na msalaba, tumaini langu, tumaini langu, hata mimi nifike, hata mimi mbinguni kwa Mungu, mbinguni kwa Mungu, palipo na msalaba, palipo na msalaba, tumaini langu, tumaini langu, hata mimi nifike, hata mimi mbinguni kwa Mungu, oh, oh, ninayo furaha, furaha ndani ya msalaba. Nina hamu, nina hamu kufika mbinguni, mbinguni na mimi.
Baba, asante kwa ajili ya neno uliloliweka ndani ya mtumishi wako, mchungaji wa madhabahu hii. Nasi tumepokea sauti yake, tumepokea neno lake alilolisema juu ya ujenzi wa madhabahu yako. Na mwaka huu ni mwaka wa kujenga madhabahu yako, madhabahu ya heshima katika mji huu. E Mungu, katika jina la Yesu, kila apitaye atasema hakika hii ni nyumba ya Mungu. Nasi tumepokea kwa unyenyekevu, na sadaka hii ni ishara ya kwamba tumesikia sauti yako. E Bwana, uturehemu, utusamehe, ututakase. Na katika madhabahu hii tunasema hakuna atakayekufa wakati wa ujenzi, wakati wa kuendelea, hakuna atakayekufa e Bwana, ili kuzuia kazi yako. Sadaka hii ifanyike kwa ukumbusho mbele zako e Bwana na mbele za malaika zako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Ukatuombee rehema kwa Mungu, hakuna atakayekufa Baba. Bwana asifiwe. Sema Bwana Yesu, sema na moyo wangu, sema na nafsi yangu, katika jina la Yesu, amen.
Tuendelee na ujumbe wetu kwa ufupi asubuhi ya leo. Tumelianza toka Jumapili kwenye ibada, tumeendelea kila siku na asubuhi, unaosema vitu vya kuomba au kuombea unapoanza mwaka. Vitu vya kuomba au kuombea unapoanza mwaka. Nikasema kila mtu ameingia msimu mpya, na kama ameingia msimu mpya, hatufanyi kama tulivyozoea au hatutendi kama tulivyozoea, kwa sababu ndani yako yako mabadiliko unayoyataka juu ya mwaka 2025. Na kwa sababu kuna mabadiliko unayoyataka, mabadiliko hayaji hivi hivi. Mabadiliko yanakuja kwa kumtaka Mungu akusaidie ulipokuwa usiwe. Sema amen. Kumbuka siku zote Mungu ndiye mwezeshaji wa kila unachokifanya. Haufanyi kwa akili zako, haufanyi kwa uwezo wako, haufanyi kwa nguvu zako, kwa sababu hata Biblia yenyewe imesema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kwa anasema usije ukasema ni akili zangu, ukasema ni nguvu zangu ndizo zilizonipatia hivi nilivyo navyo. Biblia inakataa. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Kwa ili upate kilichoko ndani ya mwaka huu, lazima uombe au lazima uombe. Usiku wakati tunamshukuru Mungu na tunaomba toba, Mungu akasema waambie walete mpango mkakati wao wa mwaka. Si tulikuwepo usiku, tulikuwa watu wengi sana. Haleluya. Kwa nini nakusemesha hiki kitu? Ukikosa nafasi ya kuombea mwaka umeferi, kwa sababu vita yako ni kubwa. Unajua kuna saa tuna ule ujanja wa kibinadamu, si ndio? Tuna kile kiburi cha wanadamu kwamba kuombea kitu gani? No. Ukishakuwa duniani vita yako ni kubwa. Ukishakuwa unaishi kwenye jamii inayoitwa wanadamu, sema wanadamu, sema tena wanadamu, yani ujue vita yako ni kubwa. Na kwa sababu ni vita yako ni kubwa, lazima Mungu abebe maisha yako mkononi mwake. Asipobeba maisha yako mkononi mwako, kuna vitu utafika mahali utaona ninakwama, ninamhitaji Mungu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa ile Warumi 8 mstari wa 26 na 27, Warumi 8 ule mstari wa 26 na 27, neno la Mungu linasema hivi: kadhalika Roho nayo tusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, na yeye aichunguza mioyo, aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa waombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi nimekutana na message ngumu sana. Watu wengi walitegemea ibada tutairusha live kwa sababu tuliitangaza. Karibia tuna watu kila siku wasiopungua 300 wanaofuatilia ibada kila siku toka tumeanza. Sasa mmoja ameandika message ngumu, akasema kwa nini tunawafuatilia? Tulikaa tukisubiri ibada usiku, lakini hatujaona ibada. Nimeshtuka sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna watu ambao usiku walijua tuna neno la kwao, kwa wamekaa kusubiri, alafu wanaona ibada iko hewani. Haleluya. Kwa nini nakusemesha? Kuna mtu ambaye anajua Mungu ni msaada wake. Kuna mtu ambaye anajua akili zake ndio msaada wake. Ninataka tugeuke leo asubuhi katika jina la Yesu. Amini Mungu ndiye anayekuvusha. Ukiamini hivyo, ile nia yako ya ndani ndiyo Mungu anaojibu. Mungu ajibu huu mwili wa nje. Biblia inasema kadhalika Roho naye tusaidie udhaifu wetu, kwa maana tujui kuomba jinsi itupasavyo, Bali Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Naye aijua nia ya Roho, kwa kuwa huwaombea watakatifu. Unajua Mungu ili akuvushe lazima huko ndani aone nia yako. Sasa kuna nia ya wewe kupanga, lakini kuna nia ya Mungu kukuwezesha, kwamba Mungu, pasipo wewe mimi siwezi kufanya jambo lolote. Haleluya. Na yeye amesema, sio sisi tumesema, yeye amesema, pasipo ni mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa mwanzoni mwa mwaka ni mahali pa kuomba, ni mahali pa kufunga, ni mahali pa kutoa sadaka. Kwa nini? Unamjengea Mungu madhabahu ili mwaka wako uwe kwenye madhabahu yake. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Jambo la kwanza siku ya leo, jambo la kwanza tenda na mambo mawili. Mwaka wa toba ni mwaka wa toba ni mwaka wa toba ya madhabahu na mwaka wa kujenga madhabahu. Mwaka wa toba ni mwaka wa toba ya madhabahu na mwaka wa kujenga madhabahu. Unajua Mungu akikupa nafasi kama aliyotupa leo, ni mwaka wa toba, lakini ni mwaka wa toba ya madhabahu, lakini ni mwaka pia wa kujenga madhabahu. Kwa nini nakusemesha? Bahati nzuri mchungaji amezungumza kitu hapa, lakini mimi nitazungumza kwa kona nyingine kutoka kona aliyozungumza. Mungu anakupa mwaka wa toba juu ya madhabahu, lakini pia atakupa mwaka wa kujenga madhabahu. Mwaka wa toba ni namna ambavyo ukusimama na madhabahu ya Mungu. Usiposimama na madhabahu ya Mungu, manake madhabahu za adui zinasimama na wewe. Ndio maana kuna mwingine ataona kukwama. Kwa nini ataona kukwama? Kwa sababu madhabahu za miungu zimemkwamisha. Haleluya. Unapoanza mwaka, kuna watu wanakutolea sadaka kwenye madhabahu zao ili wewe ukwame. Kuna watu wanakutolea kwenye madhabahu za makaburini, madhabahu za njia panda, ili wewe vitu vyako visifanikiwe. Mimi huwa naamini na ninahuwa nawaambia watu, popote ulipo Mungu yupo. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Nasema hivi, popote ulipo Mungu yupo. Usije ukajaribu kuhama ukazani unakimbia vita. Kama Mungu yuko hapa, atakubariki hapa. Mbona kuna watu wanasali hapa na Mungu amewabariki hapa na wanasomesha watoto wao kutokea kwenye madhabahu hii, na wanajenga nyumba kutokea kwenye madhabahu hii, na familia zao zinastawi kutokea kwenye madhabahu hii. Manake ni hapo hapo mtu mwingine anasema pale hayupo Mungu, lakini ni hapo hapo wetu wananunua magari, wanasali hapo. Sema amen. Ni wewe tu hujui kujiunganisha na madhabahu ya Mungu iliyoko hapa. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Ujue ukikosa neno la maarifa utapoteana sana, lakini ukipata neno la maarifa utaishi hapo, kwa sababu hata Biblia inasema avumiliaye hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa nini? Kwani ulijua siku moja mimi na wewe tunaweza tukakutana hapa? Hata mimi sikujua. Lakini kwa saa Mungu asiyeizani, si tumekutana. Lakini si Mungu ametumia hii madhabahu kuponya watu wa madhabahu zingine. Kwenye semina hii tunajaa kote huko ndani. Na jana isingekuwa mvua, manake watu wanaanza wangekaa kule nje. Haleluya. Lakini pamoja na mvua tumejazana jana huko ndani. Tumejazana kweli kweli. Lakini angalia, kuna watu wa madhabahu zingine wamekuja kufunguliwa hapa. Lakini kuna watu walikimbia hapa, walisema hapana Mungu. Si ndio? Unaona hicho kitu? Kwa unakuja kugundua shida sio kwamba Mungu hayupo. Shida ni kwamba wewe hujielewi. Mimi nimepita maeneo mengi nawaambiaga rudi mlikotoka, acha kutangatanga. Kwa nini nawasemesha kitu cha namna hiyo? Usipojua nafasi ya Mungu kwako, ni rahisi kukimbia mahali.
Yaani wewe kweli watu wote hawa useme hapa hapana Mungu, ina maana watu wote hawa wataenda jehanamu? Haleluya. Tuseme tu kweli, ina maana watu wote hawa wataenda jehanamu kwa akili tu ya kawaida. Hata Mungu mwenyewe ana huruma. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Kwa ninaposema mwaka wa toba, ni mwaka wa toba ya madhabahu, ni mwaka wa kujenga madhabahu. Saa hii Mungu anachoachilia ndani ya kanisa, anachoachilia kwetu saa hii ni kuomba toba mahali ambapo sikusimama na Mungu kwenye madhabahu yake, alafu nikakosa msaada wake. Sasa kumbuka, wewe uleti sadaka kwenye madhabahu, Mungu anakupiganiaje? Kwa mfano, uleti fungu la 10 kwenye madhabahu, Mungu anakupiganiaje? Kwa mfano, ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu palipo na dhabihu yako na Mungu yupo. Kwa sababu mimi naamini ninapoleta kwa mfano hii sadaka tumeitoa hapa, tumempa nani? Tumempa Mungu kwa ajili ya ujenzi wa madhabahu yake. Sema amen. Mungu hawezi kunyamaza hapo. Kwa nini hawezi kunyamaza? Anakumbuka sadaka yangu niliyoitoa kwenye madhabahu yake, kwa sababu neno lake linasema asikumbuke dhabihu zako na kuzitakabari. Haleluya. Anastakabari wapi? Kwenye madhabahu ambayo nimemtolea. Mimi naamini kwenye madhabahu hii Mungu yupo. Mbona mimi naishi Dar es Salaam, si ndio? Lakini kupitia hii madhabahu Mungu ameitumia kuponya watu. Kwa uwezo kasema kwenye madhabahu yetu hakuna Mungu, wakati tumesimama sisi ambao ni wageni kwenye madhabahu hiyo hiyo, na Mungu amewafungua watu. Kwenye madhabahu hiyo hiyo Mungu ameponya watu. Ukisema Mungu hayuko, mimi nakushangaa. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Kwa tuseme madhabahu inakataa wenyeji, madhabahu inapokea wageni, si kweli? Kwa sababu madhabahu inatangulia kubariki kwanza wenyeji kabla ya kubariki wageni. Sema haleluya. Katika Kristo, haleluya. Katika Kristo, haleluya. Kwa ninapozungumza kwa habari ya toba ya madhabahu, Mungu akikupa mwaka wa kuomba toba kwa ajili ya madhabahu, maana yake amekupa mwaka wa kujenga madhabahu. Unapojenga madhabahu, unajenga maisha yako. Unapojenga madhabahu, unafanikisha maisha yako. Sema amen. Katika Kristo, sema amen. Angalia Wafalme wa Pili sura ya 18. Wafalme wa Pili sura ya 18 mstari wa kwanza. Unaona neno la Mungu pale linazungumza kitu kimoja sana cha rohoni. Wafalme wa Pili sura ya 18. Biblia inasema hivi: ikawa katika mwaka wa tatu wa Hoshea mwana wa Ela mfalme wa Israeli, Hezekia mwana wa Ahazi mfalme wa Yuda alianza kutawala. Alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 29 katika Yerusalemu. Na jina la mama yake aliitwa Abia binti Zekaria. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, mfano wa yote aliyoyafanya Daudi baba yake. Alipoondoa mahali pa juu, akazibomoa nguzo, akaikata hiyo Ashera, akaivunja vipande vipande ile nyoka ya shaba aliyoifanya Musa, hata siku zile wana wa Israeli walikuwa wakiifukizia uvumba. Naye akaita jina lake Nehushtani. Alimtumaini Bwana Mungu wa Israeli, hata baada yake hapakuwa na mfano wake katika wafalme wote wa Yuda, wala katika hao waliomtangulia. Maana alishikamana na Bwana, hakuacha kumfuata, bali alizishika amri zake Bwana alizomwamuru. Naye Bwana akawa pamoja naye kila alikokwenda, alifanikiwa. Tena alimwasi mfalme wa Ashuru, wala kumtumikia. Sema amen. Katika Kristo, sema amen. Unajua hapa kuna mambo kama mawili au matatu. Jambo la kwanza, alishughulika na madhabahu zilizokamata familia. Kwa sababu mwaka alipoanza kutawala, maana yake ni mwaka wa 25, si ndio? Ule mwaka wa 25 ulikuwa ni mwaka wa matengenezo kwake. Kwa Mungu anaweza akakupa 2025 ni mwaka wa matengenezo kwako. Haleluya. Maana yake 2024 uliishi kiholela. Unafahamu mtu ambaye anaishi kiholela hajui kusimama na Mungu, Anasimama na vitu vya ulimwengu, ajui kutembea na Mungu, anatembea na vitu vya ulimwengu. Sema haleluya. Unajua kusimama na Mungu ni roho yako iabudu Mungu, ni moyo wako uabudu Mungu. Sema amen. Maana yake miaka waliozaliwa kwa baba yao aliyekuwa anaitwa Ahazi, baba yao alikuwa na miungu, kwa alikuwa na madhabahu, ndio baba yao. Alipokufa baba, mtoto akachukua nafasi ya baba. Sema amen. Alipochukua nafasi ya baba, alichokifanya huyu mtoto akaingia kwenye matengenezo, akashughulika na vya baba, akaviweka pembeni, akasimamisha madhabahu ya Mungu aliye hai. Ndio maana Biblia inasema alimtumaini Bwana ndipo alipofanikiwa. Alishika amri za Bwana ndipo alipofanikiwa. Biblia inasema alimwasi mfalme wa Ashuru akashikamana na Bwana. Kwa angalia, alifanikiwa kwenye kutawala wake kutokea mwaka wa 25. Sema amen. Sasa angalia, hesabu miaka yako ni mingapi? Kwa mfano, mi mwaka wangu ni mwaka wa 40. Haleluya. Maana ni mwaka 25, mimi nimezaliwa 85. Maana huu ni mwaka wangu wa 40. Sasa angalia, kama ni mwaka wangu wa 40, maana yake nahitaji kushikamana na nani? Na Mungu. Sasa angalia, lazima niyakatae. Haleluya. Nimekula chumvi kweli. Sema amen. Sasa kama kuna mtu alikuwa anaona ni dogo dogo, imekula kwake. Unaelewa ninachosema? Sasa angalia, matengenezo yangu yanaanzia hapa. Unajua Mungu alianza kufanya kazi na watumishi wake akiwa na miaka 40. Biblia inasema hivi, akiwa na miaka 25. Haleluya. Akiwa na miaka 25 alifanya matengenezo. Kwenye yale matengenezo Mungu alisimama naye. Ngoja nikusemeshe kitu. Huu mwaka ni mwaka wa matengenezo ili Mungu akubariki. Haleluya. Ni mwaka wa matengenezo ili Mungu asimame na wewe. Ni mwaka wa matengenezo ili Mungu akufanikishe. Lakini kama utaona tu ni mwaka wa kawaida, uone kile Mungu ambacho anataka uone, utaishi kiholela, kwa sababu hujui Mungu amekuletea mwaka wa matengenezo ili ufanikiwe. Wewe unaona tu nipo kwa sababu nipo, wewe haupo kwa sababu upo. Kuna mahali unaenda, lakini ili ufike unakoenda kuna lazima vitu viondoe huko. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Sema tena amen. Angalia kwenye matengenezo yako yanaanzia kwenye madhabahu za kiibada. Usipovua madhabahu za kiibada huwezi kufanikiwa. Kwa mfano, unasoma kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 ule mstari wa 30. Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 ule mstari wa 30. Neno la Mungu linasema hivi. Anasema hivi: kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Angalia Biblia inavyosema, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Alitoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akajenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama vipimo viwili vya mbegu ukiizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaiweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa manne maji mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji akaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, Na ya kuwa mimi mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hao wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wa kurudi. Ndipo moto wa Bwana ukashuka kuiteketeza sadaka ya kuteketezwa kwa kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Angalia mstari wa 40, ndio mstari wa msingi. Biblia inasema Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii Baali, asiondoke hata mmoja. Wakawakamata. Na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Sema amen. Baada ya kuwaua, anapanda mlimani kwenda kuomba kwa Bwana alete mvua juu ya nchi ya Israeli ambayo haikunyesha miaka mingapi? 3.5. Sema amen. Angalia mahali alipoanzia kwenye ibada. Angalia mahali alipoanzia kwenye madhabahu. Kwa nini alikuwa anaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika? Maanake Mungu hakuwa na mahali pa kukutana nao. Sema amen. Hakuwa na mahali ambapo alikuwa anaabudiwa. Ni kama Eliya mwenyewe alienda kujificha kwenye kijito Kidron, akalishwa huko na kunguru, baadaye kijito kikakauka, akaenda kutunzwa na mama wa Sarepta, ndo alikula kwa muujiza. Baada hapo Mungu anamwambia, watu wangu wanakufa, jitokeze. Haleluya. Anaenda kwa Ahabu. Ahabu anamwambia, nimekupata wewe mtabishaji wa Israeli. Eliya anamwambia, sio mimi niliyewatabisha Israeli, ni wewe na manabii Baali 450 walao mezani pako ndio aliyesababisha shida hii yote. Biblia inasema Eliya akamwambia Ahabu, nikusanyeni au manabii Baali. Akawakusanya, ndio wameenda kwenye ibada. Akawaambia, ombeni kwa Mungu wenu. Wakaomba kwa Mungu wao, hakujibu. Hata baada ya kujikata kwa nyembe hawakujibu. Ndipo Eliya sasa anarudi kwenye matengenezo. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Matengenezo ya Eliya yalikuja kwenye kujenga madhabahu. Huwezi ukaanza mwaka bila kujenga madhabahu. Kuna vitu havitafanikiwa. Utaomba sawa, lakini unapokutana na Mungu wako ni wapi? Haleluya. Unasema haleluya. Ningekuwa naanza ibada na wewe leo, mchungaji, Jumapili iwe ibada moja. Iwe ibada moja. Unajua, kwa mfano ibada kama ya Jumapili hatuhitaji kuingia hivi, tunahitaji kuanzia kule barabarani. Tunamtangazia shetani, tunamjengea Mungu madhabahu yetu. Hivi umewahi kufikiri kwa nini ibada zingine zinaandaga na maandamano? Kuisemesha ardhi ijue ndani ya mji kuna madhabahu ya Mungu aliye hai. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa sababu lazima mji usikie kwamba Mungu yuko. Lazima mji utishwe. Sasa angalia, wanaotisha mji ni wale walioko kwenye, wanaojua kumjengea Mungu madhabahu mwaka unapoanza. Haleluya. Ndio maana Eliya akasema hamtaanza mwaka wa mvua bila kumjengea Mungu madhabahu. Hamtaanza mwaka wa kilimo bila kumjengea Mungu madhabahu. Kwa sababu miaka 3.5 manake kila kitu kilinyamaza kimya, kilimo kilinyamaza, hakuna nyasi kondeni, hakuna yani hadi mifugo ilikufa kwa sababu hapana chakula. Sema amen. Ndugu zangu, sema amen. Angalia, Eliya hakuanza kuomba mvua. Unajua wengi hivi wanataka tuanze kuomba baraka za mwaka. No, hatuwezi kuanza kuomba baraka za mwaka wakati hatujamjengea Mungu madhabahu. Kwa sababu Mungu anakuja atakuletea ajenda ya kuomba kwa sababu madhabahu yake umemjengea. Hapa hatujajenga. Yaani hapa ni kama Nuhu aliyeshuka ndani ya safina, hajui mahali pa kuanzia. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Biblia inasema Eliya akajenga madhabahu ya Bwana iliyovunjika, akatoa sadaka juu yake. Ndipo akasimama juu ya ile madhabahu akaomba Moto ukashuka kutoka mbinguni ukalamba yale mawe, ukalamba ile sadaka na yale maji. Biblia inasema watu wakasujudu. Walisujudu kwa sababu madhabahu ya Mungu wa Eliya ilijibu. Waliposujudu wakasema, hawa ndio waliotuharibia maisha. Wale manabii Baali 400 waganga wakawakamata wakawaua. Baada ya kuwaua, Eliya ndo anakimbia mlimani kwenda kuomba. Alipoomba ndipo mvua inanyesha. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ndio maana watu wanasema mwanzo mgumu. Kwa nini nakwambia mwanzo mgumu? Kwa sababu mwanzo unahitaji akili, mwanzo unahitaji maarifa. Usivamie mwaka hivi hivi, wewe utakwama. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Hapa ndipo tulipo kwenye pointi ya kwanza. Usiku tulikuwa tunamshukuru Mungu, tumepokea mwaka. Leo tunaanza hatua za mwaka kiroho. Hatua za mwaka kiroho ndo hatua za kufanikiwa kimwili. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Nasema tena haleluya. Nasema hatua za mwaka za kiroho ndo hatua zako kufanikiwa kimwili. Ukiferi kwenye hatua zako kiroho, kimwili utaferi. Kasome Biblia yako. Unajua gharika ilikaa siku nyingi juu ya uso wa nchi. Jamaa aliposhuka kwenye safina aliona uvundo juu ya nchi yote, mizoga ya watu, mizoga ya wanyama, kila kitu. Biblia inasema cha kwanza alichofanya huyu jamaa, alienda akamjengea Mungu madhabahu. Alipomjengea Mungu madhabahu, Biblia inazungumza kitu cha kiroho sana. Biblia inasema Mungu akasikia harufu ya kumridhisha, akamwambia Nuhu, nitarudisha majira ya kupanda na kuvuna. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Unapomjengea Mungu madhabahu mwanzo wa mwaka, unataka Mungu ashike majira yako, ashike nyakati zako. Kwa sababu kwenye mwaka wako nimewafundisha kule ni Jumanne kama sikosei, au ni Jumapili, nikasema cha kwanza kinachovurugwa kwenye mwaka ni nyakati zako. Nyakati za kupanda, adui anaingiza magonjwa, hupandi. Nyakati za kujenga, adui anaingiza misiba, haujengi. Kwa Mungu anapokupa mwaka, ukishamjengea madhabahu, anachorudisha kwako, anachotengeneza kwako ni nyakati zako zisivurugwe, ni nyakati zako zisiharibike. Sema haleluya. Katika Kristo sema haleluya. Angalia Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 7 na kujengea msingi, kwa sababu hiki kitu lazima tukifanye jioni mapema haraka iwezekanavyo. Angalia Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili. Neno la Mungu linasema hivi. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Twende na mimi taratibu, twende na mimi taratibu. Wengine hawasomagi Biblia mpaka Jumapili tunapoenda ibada ndio wanasoma. Kwa hata nikisoma ndio wanashangaa, ndio ilivyoandikwa. Ndio, ndivyo ilivyoandikwa. Bwana akamwambia Abraham, unaona, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye na kulikuza jina lako, na uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye, naye alikuwa mtu wa miaka 70 na ngapi na mitano alipotoka. Maana yake mwanzo wake. Haleluya. Mwanzo wa kutembea na Mungu ulikuwa miaka 70 na ngapi na mitano. Sema miaka 75. Sema tena, tamka tena. Kuna mtu wa miaka 75 huko ndani? Yuko wapi? He? Hakuna hata mmoja. Aha. Mchungaji Masebo 75. Lakini anasema alikuwa na miaka 75. Kwa baba yangu kuna jambo linaanza leo kwako katika jina la Yesu. Sasa alikuwa na umri wa miaka mingapi? 75.
Ndo anatoka nyumbani kwa baba yake, ndo anaanza maisha miaka 70 na mingapi? Na mitano. Angalia alipoanza mwaka ni kitu gani alikifanya kwenye mstari wa 7. Anasema hivi, mwaka ule wa 75 anasema Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi, naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kwa angalia, ndo anaanza maisha mwaka wa 75, ndo anaanza kufanikiwa. Biblia inasema kwenye huo mwaka akamjengea Mungu madhabahu. Hapo hana mtoto, lakini kwenye ahadi ya Mungu kulikuwa na mtoto. Sema amen. Hapo alikuwa hajafanikiwa, lakini kwenye ahadi ya Mungu kulikuwa na mafanikio. Ni kama hivi tumeanza mwaka, kwenye ahadi za Mungu tunaamini mwaka huu utakuwa ni wa tofauti na mwaka jana, si ndio? Wengine mwaka huu Mungu atawapa mashamba, mwaka huu watafuga, mwaka huu watajenga, mwaka huu watapata kazi. Hizo ni ahadi za Bwana. Sema amen. Lakini ahadi za Bwana haziwezi kutokea usipomjengea Mungu madhabahu. Abrahamu anaonyeshwa ardhi hii ninakupa wewe na uzao wako, ni miaka 75. Kwenye mwaka wa 75 kwa mara ya kwanza Abrahamu anamjengea Mungu madhabahu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Mstari unaofuata wa 8 akajenga madhabahu nyingine ya ibada. Huo wa mwaka 75 alijenga madhabahu ya Mungu aliyemtokea. Maana yake aliyemfikisha hapo au aliyempa mwaka. Alafu kwenye mwaka huo huo akajenga madhabahu ya ibada. Sema amen. Ukienda sura ya 13 unaona Mungu anamuongeza. Kwa nini anamuongeza? Kwa sababu tayari kuna madhabahu imembeba. Kwa nini nakusemesha kitu? Ni kweli mwaka huu na ahadi za Mungu. Hata mimi nikikuombea, takuombea kwenye ahadi za Mungu, lakini kuna kanuni za kufuata. Kanuni za kufuata ni wewe kumsimamishia Mungu madhabahu. Kwa mfano hii kwaya isianze na mkakati ule wa kuombea watoto wanapoenda shule. Mkakati wa kwanza kwenu ni kumjengea Mungu madhabahu. Haleluya. Kwa sababu kuwaombea watoto wanapoenda shule ni utekelezaji, lakini huo utekelezaji lazima ubebwe kwenye madhabahu, kwa sababu mtakapokuwa mnamdai Mungu tufanikisha hiyo siku ikawe na watu wengi, Mungu anaangalia madhabahu mliomjengea, kwa sababu huo ni mafanikio yenu namba moja kati ya mikakati yenu mlionayo kwa mwaka. Kwa usianze na mkakati, anza na madhabahu kwanza. Haleluya. Katika Kristo nasema haleluya. Katika Kristo nasema haleluya. Kama kuna kwaya nyingine ije hivyo hivyo. Kuna kwaya nyingine imjengee Mungu madhabahu mahali pa kukanyaga. Ni familia imjengee Mungu madhabahu mahali pa kukanyaga. Haleluya. Katika Kristo haleluya. Angalia Kumbukumbu la Torati 12. Biblia ngumu eh? Kumbukumbu 12. Angalia Mungu alichoanza nacho. Anasema hivi, Kumbukumbu sura ya 12 ule mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati sura ya 12. Neno la Mungu linasema hivi, Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa kwanza. Anasema hizi ndizo amri na hukumu mtakazo zitunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako, uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakaoyamiliki juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo, wala msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu. Lakini mahali atakapopachagua, unaona ni Mungu anawajengea madhabahu. Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, naye uende huko, peleka huko sadaka zenu za kuteketezwa. Unaona, anaanza utekelezaji, lakini amewajengea kwanza madhabahu.
Kwa sababu walipoenda Kanaani hakukuwa na mtu aliyetangulia kujenga madhabahu. Kwa waliondoka, sio najua na namna ambavyo waliondoka kule Misri, waliondoka kwa muujiza na wamekaa jangwani miaka mingi. Kwa angalia, wanapoenda Kanaani, cha kwanza Mungu alichowazuia, aliwazuia wasitoe sadaka, kwa sababu kitu cha ibada kilikuweko ndani yao. Kwa akaambia, ibada ya kwenu na ya wale ni tofauti, vunjeni madhabahu zao zote. Lakini anasema mahali atakapopachagua Bwana alikalishe jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo. Ni kitu gani waanze kupeleka? Sadaka za kuinuliwa, sadaka za zaka, sadaka za makundi ya kondoo, ndio wanapeleka. Saa hii huwezi kuleta sadaka kabla ya Mungu hajamuinulia madhabahu ya kutembea na wewe 2025. Huwezi kuleta mahitaji, huwezi kuleta watoto ili waende shuleni salama. Huwezi kuleta sadaka za kwanza tumuinulie Mungu madhabahu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa jioni ya leo tutakuwa na kazi ya kumuinulia Mungu madhabahu. Kwa nini tunamuinulia? Awa upande wetu, madhabahu ya Mungu upande wako ndio inayomfanya Mungu akupiganie vita. Haleluya. Katika Kristo nasema haleluya. Nasema haleluya. Si ninaeleweka mpaka hapo? Ni lugha ngumu. Ndio maana mwaka kwa mwaka lazima tujenge madhabahu. Mwaka kwa mwaka lazima tujenge madhabahu. Mwaka kwa mwaka lazima tujenge madhabahu. Yaani ya mwaka jana yameisha. Sasa hii tuko mwaka mwingine. Kwa sababu tuko mwaka mwingine, kanuni ya mwaka inasemaje? Anza na Bwana. Unaanzia na Bwana wapi? Kwenye kumjengea madhabahu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Sema Bwana Yesu, nipe sadaka ya kukuinulia madhabahu ili nijue mahali pa kukanyaga, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Kwa leo sio siku ya kumwombea mtu. Leo ni siku ya kumuinulia Mungu madhabahu. Abrahamu hakuanza kulima, alimuinulia kwanza Mungu madhabahu. Israeli hakuanza kufuga kwanza, alimuinulia Mungu madhabahu. Kaangalia wale wanaonunua viwanja, hawaanzaki kujenga mpaka wamemuinulia Mungu madhabahu. Kwa nini? Ujenzi wake ubebwe kwenye madhabahu ya Mungu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwani hayo mashimo mlichimba tu hivi hivi? Hatuwezi kumwaga pale msingi, hatuwezi kumwaga kokoto mpaka tumemuinulia Mungu madhabahu. Kwa nini tunamuinulia Mungu madhabahu? Adui anapokuja kupigana na kazi ya ujenzi, Mungu apigane naye. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Jambo la pili, jambo la pili, andika jambo la pili. Uweke wakfu mwaka wako ili ufanikiwe wewe na hatua za mkakati wako. Uweke wakfu mwaka wako ili ufanikiwe wewe na hatua zako kimkakati. Haleluya. Uweke wakfu. Ngoja nikwambie kwa nini nasema uweke wakfu. Angalia, si mnaonaga kuna mbaraka wa wachungaji kabla ya kuanza kazi. Anaweza akawa yuko madhabahuni anafanya kazi lakini hajawekwa wakfu, si ndio? Siku anawekwa wakfu anapewa na kora, anavikwa kora. Maana yake ni siku ya mbaraka wake, ni siku ya wakfu wake. Haleluya. Usianze na mkakati kabla mwaka wako hujauweka wakfu kwa Bwana. Mwaka wako lazima utoe kama sadaka. Umewahi wale wanaosherehekea birthday zao kiroho hawakati keki, wanampelekea Bwana Yesu keki. Haleluya. Kwa nini anapelekea Bwana Yesu? Maana yake anauweka wakfu mwaka wake ili ampe vilivyoko. Mungu anapokuongeza namba ya mwaka, anaongeza baraka zako.
Sasa wasiojielewa ndio wanakula keki na marafiki zao, watakula nyama yako, shauri yako. Lazima ujifunze kuweka wakfu. Unajua tunapo, kwa mfano kama baadaye tutakapokuwa tunamletea Mungu sadaka kwa ajili ya madhabahu, tunauweka wakfu mwaka. Tunamwambia Mungu 2025 ni wako, mimi nitembee ndani yako, kwa sababu yeye ndiye aliyekupa mwaka na wewe lazima urudishe kwake. Ndio tafsiri yake. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Nasema tena haleluya. Ndio maana mikoa mingine, kwa mfano kule Kilimanjaro, mimi nimetumika sana. Mchungaji akishawekwa wakfu sio wa familia, na kaburi lake aliko kwenye ardhi ya familia, anazikwa kanisani. Kwa nini? Alishaondolewa kwenye familia. Sema amen. Mungu ametupa mwaka, ni mtego kwetu, anataka tumrudishie. Sasa unamrudishiaje? Lazima uweke wakfu. Ndio maana hizi kanuni mbili lazima usijue: kujenga madhabahu, kuweka mwaka wakfu. Maana yake Mungu amekupa, lazima umrudishie. Ukishamrudishia, yeye anakupa vilivyoko ndani ya ule mwaka. Ndio maana hatufanani kwenye kuona, hatufanani kwenye kutenda. Kuna mwingine anatenda ili mradi atende, lakini kuna mwingine mpaka atende ni Mungu amemsemesha. Angalia alipoanzia mwaka, alianzaje? Alimjengea Mungu madhabahu, akauweka wakfu mwaka kwenye madhabahu. Hicho kitu lazima nifanye mimi mwaka kwa mwaka, lazima nifanye. Kwa nini nafanya? Kwa sababu najua sio mimi niliyejiita, ni Mungu ameniita. Na kama ameniita, akinipa mwaka, mimi kwangu ni mtihani, kwa sababu ndani yake kuna vitu nahitaji kufanya, na kwa sababu ndani yake kuna vitu nahitaji kuvifanya, lazima niurudishe mwaka kwake ili nivione vilivyoko ndani ya mwaka. Mungu ametupa 2025, lazima turudishe. Ni usiku ametupa, lazima tufanye haraka kurudisha tena kwake ili atupe vilivyoko ndani yake. Lugha ngumu. Sema amen. Mwahi kusoma Mwanzo 22. Mwanzo 22. Mungu kwanza Mwanzo huko 21, Mungu alimpa Isaka. Alimpa Isaka akiwa na miaka 100. Ndio 21, Mwanzo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Alimpa mtoto akiwa na miaka 21. Sara akiwa na miaka 99, 99, si ndio? Hiyo hiyo Biblia inasema sura ya 22, Mungu alimfuata Isaka. Aambia Roho, nipe mwanao umpendaye Isaka, kamfanye kuwa dhabihu ya kuteketezwa. Manake alimpa mtoto lakini hakumrudisha kwake. Haleluya. Katika Kristo nasema haleluya. Ndio baadaye unaona mstari wa 15 kwenye Mwanzo 22, Mungu anamwambia kwa kuwa kunizuilia mwanao wa pekee umpendaye Isaka, katika kubariki nitakubariki. Lakini akazungumza pale, na uzao wako tauzidisha, lakini uzao wako pia utamiliki malango ya adui zao, kwa sababu Mungu alimpa, lakini Mungu alimdai. Mungu akikupa mwaka anaudai. Kwa nini anaudai? Kuna vitu vilivyoko ndani ya mwaka Mungu ndo anavijua, wewe huvijui. Wewe umepewa tu kama zawadi iliyofungwa. Mwenye kuifungua hiyo zawadi sio wewe, ni Mungu. Haleluya. Katika Kristo anasema haleluya. Sema Yesu nisaidie. Sema tena Yesu nisaidie. Angalia kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 5. Samueli wa kwanza sura, Samueli wa pili sura ya 5. Samueli wa pili sura ya 5. Biblia inasema ni jambo la kiroho sana. Anasema ndipo kabila zote za Israeli wakamwendea Daudi huko Hebron, wakasema naye wakinena, tazama sisi tu mfupa wako na nyama yako. Zamani za kale hapo Sauli alipokuwa mfalme juu yetu, wewe ndio uliyeongoza Israeli watoke nje na kuingia ndani. Naye Bwana akakwambia, wewe utawalisha watu wangu Israeli, na utakuwa mkuu juu ya Israeli. Basi wazee wote wa Israeli Wakamwendea mfalme Daudi huko Hebroni, naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebroni mbele za Bwana, wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israeli. Daudi alikuwa amepata miaka 30 alipoanza kutawala, akatawala miaka 40. Huko Hebroni alitawala miaka 7 na miezi 6, na Yerusalemu nzima manake alitawala miaka hiyo 33. Kwa jumla ikawa miaka mingapi? 40 na pointi. Lakini Biblia inasema walimweka wakfu akiwa na miaka 30. Kwa angalia, mwaka wa 30 ndio uliobeba miaka 40 ya uongozi wake. Miaka 40 ya utawala ulibeba na mwaka wa 30, kwa sababu mwaka wa 30 ndio aliowekwa wakfu Daudi. Kwa unakuta kuna mtu ambaye amekwama miaka yake yote, lakini kuanzia mwaka huu ndo anaanza kufanikiwa. Ili afanikiwe lazima mwaka wake auweke wakfu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Nasema tena amen. Na kusemesha jambo la kiroho. Usipoweka wakfu utatawala. Kwa sababu unapoweka wakfu unapata bakshishi. Unapoweka wakfu unapata vya kwako. Unapoweka wakfu mwaka unapata hatua zako zilizoko ndani ya mwaka. Kwa sababu usipoweka wakfu mwaka wako unakosa hatua, unakosa vya kwako, unakosa heshima. Sema amen. Mchungaji asipowekwa wakfu, hata kama amemaliza Rutengano miaka 3 akaenda na Tofilo Kisanji pale Mbeya, lakini asipowekwa wakfu haruhusiwi kuinulia mikono watu hivi. Atasoma ile kwenye liturujia ile, anasema mchungaji asipokuwepo ni mzee wa kanisa ameongoza ibada, sema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ataisoma hiyo. Lakini amemaliza chuo cha uchungaji, ataisoma hiyo. Kwa nini? Ananyimwa vitu. Akishawekwa wakfu anainua mikono namna hii, akishainua kuna kitu kinatokea. Ngoja nikwambie, usipoweka wakfu mwaka kuna vitu vimepungua. Kuna daraja la kusema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna daraja ya kusema Bwana akubarikie na kukulinda. Unataka ukae wapi? Kwenye neema, kwenye baraka. Tamani kukaa kwenye baraka. Kwenye baraka sasa ni pindi unapoweka wakfu mwaka wako. Sema amen. Kabla Daudi hajawekwa wakfu hakutawala. Pamoja na kwamba walijua ujamaa ameua Goliati, ndiye ni mfalme wetu, lakini hakutawala. Siku wazee walipoondoka wakamimina mafuta juu yake, Biblia inasema akatawala juu ya Israeli miaka 40. Sema amen. Kuna hatua mpya mwaka huu katika jina la Yesu. Lakini hatua yako haitazaliwa usipoweka wakfu mwaka wako. Usione watu wanaenda hivi hivi. Lazima kuwa na hatua za kiroho. Kwani hujawahi kuona mtu anastaafu kazi alafu analeta sadaka ya shukrani, anauweka wakfu ustaafu wake? Ni mchungaji amestaafu, ameagwa, Jumapili ijayo anakuja anatoa sadaka ya shukrani, anawekwa wakfu kuishi tena na Mungu kwa upya baada ya kumaliza kazi. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Jioni ya leo tutaenda na hivyo vitu viwili, na siku ya kuwekwa wakfu ni siku ya meza ya Bwana, kwa sababu unaingia agano na Mungu, unaingia makubaliano na Mungu. Sema amen. Ni siku ambayo hata watoto wetu wanahitaji kuja na mabegi yao, tunaweka wakfu mwaka wa masomo yao. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Nasema amen tena. Simama. Si nimeeleweka? Mimi sikuombei tena. Hatujajenga madhabahu. Nasema hatujajenga madhabahu bado. Ngoja tujenge madhabahu halafu kieleweke. Inua mikono Yesu yako. Alo, wagawa bahasha wako wapi? Zile mpya mpya ndo nzuri. Inua mikono yako juu. Yesu Mwana wa Mungu, naja msalaba. Unifundishe mwendo, unifundishe mwendo ndani
Ndani ya msalaba. Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu, naja msalabani, naja msalabani, unifundishe mwendo, unifundishe ndani ya msalaba, ndani ya msalaba.
Yesu mwendo Tunautafuta mwendo. Kwa imba kama utaimba, usiimbe tu kwa sababu ya uimba. Hapa tunatafuta mwendo, ndio maana twaja msalabani. Alafu nyie hamuimbagi nyimbo, mbona mnangatangata maneno? 1 2 3.
Yesu mwana wa Mungu, naja msalabani, naja msalaba, unifundishe mwendo, unifundishe ndani ya msalaba, ndani ya msalaba.
Kosro.
Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa naja msalabani, naja msalaba, unifundishe mwendo, unifundishe ndani ya msalaba, ndani ya oh, rudia tena, Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa naja msalabani, naja msalaba, unifundishe mwendo, unifundishe ndani ya msalaba, ndani ya ninayo furaha ndani ya msalaba, ninamu kufika mbinguni, ninayo furaha ndani ya msalaba, ninamu kufika mbinguni, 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 ninayo furaha ndani kweli ninamu kufika mbinguni, mbinguni, na mimi ninayo ndani ya msalaba, kweli nina hamu, nina kufika mbinguni, mbinguni, na mimi.
Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie siku ya leo kukufanyia madhabahu ya mwaka 2025 katika damu ya Yesu. Nisaidie Yesu, nisaidie Yesu kukujengea madhabahu kwenye elimu ya uzao wangu, kwenye kazi ya mikono yangu, kwenye mifugo yangu, kwa damu ya Yesu, kwenye huduma yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie kukufanyia madhabahu kwa damu ya Yesu. Kuna mahali natakiwa kufika, lakini bila madhabahu sitaweza kufika. Nibebe e Bwana, nibebe e mfalme wa amani, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sante Yesu, maana utanipa akili na ufahamu katika jina la Yesu, amen. Kaa, ajiandae, tuonane jioni. Watoto wako waweke begi, wabebe mgongoni jioni. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.